Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya pekee kabisa ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Somo la leo ni la 12 na kichwa cha somo kinasema washirika wa asili ya uungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tukaweze kuwa ni miongoni mwa washirika pamoja nawe. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Fungu elekezi kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4, anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mkristo mwenye afya njema ni yule ambaye Kristo ameumbwa ndani, tumaini la utukufu, na anapenda ukweli, usafi na utakatifu, na atadhihirisha uhai wa kiroho akiwa na upendo kwa Mungu na katika neno la Mungu. Lakini pia atakuwa anatafuta ushirika na wale walio na ujuzi wa neno ili aweze kupata kila mwonzi wa nuru ya Mungu ambayo amewasilisha kwao. Mungu anahitaji watu ambao wana ushirika wa asili ya uungu. Watu hawa wamejitoa kwa ukamilifu, wamefungua mioyo yao ili Bwana aweze kutawala. Wanaliheshimu neno, wanaishi katika maisha ya ukweli, usafi na utakatifu, na wanadhihirisha uhai wa kiroho katika maisha yao, ili tuweze kupata mwonzi wa kila namna ya ukweli. Na tunapaswa kuutafuta ushirika kwa umakini kabisa, ili kufanya bidii kubwa ya kuwa na uhusiano mkubwa na bora katika maisha yetu kati ya sisi na Mungu wetu. Kristo anahitaji kwamba tuweze kuwa na imani thabiti, imani ambayo inamtegemea yeye kwa asilimia zote, imani ambayo inajitoa kikamilifu kwa uthabiti kabisa. Imani hii ikiwa ndani ya mshiriki inaleta chemichemi ya maji ya bubujikayo ya uzima wa milele, naye hupenda kufananisha na kila nguvu ya nafsi na utii wa Bwana wake, ili Roho Mtakatifu pamoja na mvuto wake kuiuisha daima na kuiweka nafsi hiyo katika upendo wa Mungu. Maneno ya Mungu yanatusihi ya kwamba neema kwenu iwe na amani na iweze kuongozwa katika kumjua Mungu na katika uweza wa uungu wake ambao ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima katika maisha yetu. Ahadi ni kubwa mno na za thamani. Ili kwamba hizo ahadi tuweze kuzipata, tunapaswa kuweza kuziamini, kuweza kuwa washirika pamoja na asili ya uungu, kuweza kuwa washirika pamoja na Roho Mtakatifu kwa maisha yetu, ili mwenendo wetu uweze kuenenda sawa sawa na utu wake na upendo wake kwa maisha yetu. Kuwa washirika pamoja na asili ya Mungu ni jambo bora kabisa, na jambo hili halitokani na jitihada zetu, isipokuwa linatokana na Mungu mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kujisalimisha kwake, na ndiyo maana hii waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 4 inasema kwamba yeye Mungu ndiye ambaye ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kupitia ahadi hizo tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo mambo haya yanawezekana katika kukua katika Kristo, ili kuweza kumjua zaidi, ili kuweza kumtafakari zaidi, ili kuweza kuwa na uhusiano ulio hai pamoja naye. Maana mambo hayo yote yakiwa kwetu na yakijaa tele, yatatufanya sisi kuwa washirika pamoja naye, yatatufanya sisi sio kuwa wavivu, sio watu wasio na matunda, bali tutakuwa katika kumjua Bwana Yesu. Na maana yake ni kwamba maisha yetu, vitu mbalimbali vitaonesha wazi ya kwamba Kristo ni wa thamani zaidi katika maisha yetu kuliko mambo yote. Jitihada zaidi kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu vitaweza kuonekana katika maisha yetu ikiwa tu tutajitoa kikamilifu kuwa washirika wa asili wa tabia ya uungu. Kristo anatazamia kwamba tuweze kujitoa kikamilifu. Kama kuna jambo bora katika maisha ya mwanadamu ni kuwa Washirika pamoja na asili ya uungu. Hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa anapoona mwanadamu mnyonge mdhaifu anapojitahidi kujifungamanisha pamoja na Kristo. Shetani anatetemeka, anaogopa, maana anajua mtu huyo atapata ushindi mkubwa, kwa sababu Kristo daima ni mshindi. Alishinda, anashinda na atatushindia. Yeye pekee anahitaji kuunganika pamoja nasi, kufanya ushirika pamoja nasi ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Tafakari somo hili. Je, ni mafundisho gani ambayo tunapaswa kuyatendea kazi kulingana na somo hili? Je, ninahisi ya kwamba Yesu anaishi ndani ya moyo wangu? Tafakari. Je, unahisi kwamba Yesu anaishi ndani ya moyo wako? Jambo la msingi pia ni kwa namna gani unafikiri utafanya ili kuweza kufanya imara ushirika pamoja na asili ya uungu? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na ndani ya kanisa. Omba Mungu atupatie uzoefu upya katika maisha yetu ya kila siku. Omba pia kwa watu wengine. Kwa kufanya hivyo, utazidi kuwa na ushirika pamoja na asili ya uungu. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie tuzidi kuwa na ushirika bora pamoja nawe. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu.